Jina langu naitwa Angela Ngowi, ni mkurugenzi wa Africarre Foundation. Na Africarre Foundation, huu ni mwaka wetu wa 4, lakini ni tamasha letu la 3. Na Africarre Foundation tunajikita kwenye kuwaendeleza watoto, kukuza vipaji vya sanaa na utamaduni, kwa sababu shuleni hizo nafasi hazipo, hawajifunzi sana sanaa na utamaduni. Tukaona ni vizuri watoto wakapata, manake sanaa ni masomo ambayo yanaweza yakampa mtoto kujitegemea, kujiamini na kujitambua. Kama mlivyoona, ni ujumbe wanaotoa watoto, wanajifunza na wanaelimisha jamii yao ana kwa ana kwamba maisha yao wanatakiwa yaweje, wanafanya vipi, kitu gani kinawakera katika maisha. Kwa hiyo watoto wakijitambua wanaweza wakajieleza vizuri zaidi na kutoa elimu kwa jamii.
Mimi naitwa Akanashe Joan, ni Artistic Director Africarre Foundation, ambao ndo waandalizi wa tamasha hili. Tamasha letu linahusisha watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka 15. Okay, kwa nini leo tumekusanyisha watoto wengi na kwa nini tupo hapa? Ni kwa sababu kwa hii wilaya yetu ya Bagamoyo kumekuwa kuna swala kubwa sana juu ya ukatili. Ukatili, kuna unyanyasaji wa kijinsia na mambo ya ukatili, watoto wanafanyiwa sana tena ndani ya familia. Kwa tumeona leo tupaze sauti na watoto kutoka shule 9 za msingi. Kwa hiyo tuko hapa tumekusanyika pamoja na watoto wameandaa vitu vyao vizuri sana vyenye ujumbe mbalimbali kuhusiana na mada yetu kuu ya ukatili. Tuna watoto pia kutoka kituo cha watoto yatima ambao sio shule ya msingi lakini ni kituo, na nyingine ni shule za msingi pamoja na taasisi yetu ya Africarre Foundation. Sisi zaidi sana sana tunafanya kazi na watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu. Kwa bahati nzuri sana tumebarikiwa kuwa na watu ambao moyo wa kutusaidia kufanya vitu kama hivi, lakini kikubwa sana ni wale ambao wana moyo wa kujitolea kuwafundisha watu skills, kuwafundisha watu au kukuza vipaji vya watoto. Maanake kikubwa hapa watoto utaona wamefanya ngonjera, wamefanya mashairi, wamefanya nyimbo, wamefanya ngoma, na bado tuna session nyingine ambazo watoto kila mmoja ukiangalia unaona kabisa ni talent mbalimbali ambazo watoto wanaonyesha. Kwa hiyo sisi tunadili zaidi na kukuza na kuendeleza kipaji cha mtoto.
Mimi naitwa Monica Sovelo Mgani, ni mratibu wa masuala ya ukatili wa kijinsia wilaya ya Bagamoyo, lakini pia ni mlezi wa kata ya Dunda ambapo tamasha hili la watoto la sanaa la watoto limefanyika. Tunashukuru sana NGO hii ya Africarre ambayo tulishirikiana nayo tangu mwanzo, na mimi nilikuwa kama mwanakamati katika kuhakikisha tamasha hili la sanaa la watoto linafanikiwa. Pia tunapenda kuwashukuru kwa namna ambavyo wameweza kugusa jumbe mbalimbali, hasa jumbe ambayo ni jumbe makini sana katika jamii yetu, jumbe ya ukatili wa kijinsia ambayo imekuwa ni tatizo kubwa pia katika kazi zinazofanya kila siku. Tunapenda pia kuhamasisha mashirika mengine ambayo yatapenda kufanya kazi hizi za ukatili wa kijinsia katika wilaya yetu yakaribie na watakaribishwa ili tuweze kufanya kazi. Tunawapongeza sana Africarre kwa juhudi zao, lakini pia tunapongeza pia hata mashirika ambayo yameweza kujitokeza, kwa mfano kama shirika la Life and Hope ambayo inadili na madawa ya kulevya ambalo pia limeweza kushiriki na kuja hapa kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia ambayo ina affect sana wanawake, watoto na walemavu. Lakini pia tunawashukuru polisi dawati la jinsia wilaya ya Bagamoyo ambao pia wameweza kushirikiana na sisi katika kuweza kutoa elimu katika tamasha hili. Niwapongeze sana. Sisi kama ustawi wa jamii, mimi kama mratibu wa ukatili wa kijinsia nimefurahi sana na nimefarijika sana kwa tamasha hili, kwa sababu najua ujumbe utafika kwa watoto na pia kwa watu wazima, wataweza kushughulika na namna mbalimbali ambapo jumbe hizi zimewasilishwa kwa njia ya maigizo, kwa njia ya ngonjera, kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya sarakasi na kwa njia mbalimbali. Basi sina mengi, ni kuwashukuru na kukaribisha mashirika mengine ambayo ya kiserikali au ambayo sio ya kiserikali yaweze kuja kufanya kazi na sisi ili tuweze kutokomeza swala hili la ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Bagamoyo, lakini pia katika nchi nzima ya Tanzania. Asanteni sana.
Jina langu ni Ashraf Isa, natokea asasi ya Africarre ilikuwepo Bagamoyo na umri wa miaka 13, na leo tumekuja kuperform tamasha letu la tatu. Katika tamasha hili nimejifunza mambo mengi kama kutocheza barabarani, kutopokea kitu kwa mtu usomjua. Alafu pia tamasha hili limenifanya nisiangalie sehemu yoyote kama kucheza na makundi rika, yaani linanifanya niwe ni business na mazoezi. Asante.
Kwa majina naitwa Kael Mwanga, nipo hapa mbele yenu kuitambulisha asasi ya Africarre. Na siku ya leo nimejifunza kuwa tunabidi tucheze ngoma zetu za asili na sio ngoma za ovyo ambazo hatuzielewi. Tunatakiwa tuwe na maadili mazuri, mtulinde na mtusaidie, na sisi watoto wenyewe tusipokee vitu kwa watu ambao hatuwajui na watu ambao wana tabia mbaya. Tusikubali kulawitiwa na wajomba zetu, mababa zetu au mababu zetu. Asante sana.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: